Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala Ramadhana min a'zami shuhuri wa abrakiha wa anzala fihi alqur'ana hudan linnas shahru taubati wal ghufran shahru rahmati war ridwan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dhu fadl wal ihsan. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu al-mukhtar min hulalati al-akramina tayyibina ila adnan. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu, nimetuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba zake na familia yake na kila yule ambaye kwamba alimuunga mkono na kumpatia japo usaidizi wa aina yoyote ile mpaka dini ikafikia pale ilipofikia. Ama baada ya hayo, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani hakuna kufaulu iwapo kufaulu kule hakutaambatana na kuogopwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, fadhalakum ala sairi umami, amewafanya nyie kuwa bora dhidi ya umma zingine zilizopita. Amewafanya nyie kwamba ni umati bora dhidi ya umma ambazo kwamba zimetangulia. Wajaalakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas, na akawafanya nyie kwamba ni umati wakati na kati, ili muwe mashahidi dhidi ya watu, kwamba sisi tupo katika hii ardhi, bali tunaweza tukahadithiana, kaumi fulani wakoje, kaumi fulani wakoje, walifanya hivyo, wakafanya kadha, wakafanya kadha, wakafanya kadha. Sisi ni mashahidi juu ya hayo. Wayakuna rasula ama wayakunu rasulu alaikum shahida, na mtume wenu atakuwa ni shahidi juu yenu. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, wajaalakum khaira ummatin, Mwenyezi Mungu amewafanya nyie, amewajalia nyie kwamba nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnasi, Ndani yake mnatokea pote la watu. Ta'muruna bilma'ruf, wanaamrishana mema au wanaamrisha mema, hilo pote linaamrisha mema. Watanha anil munkar, na linakataza mambo yaliyokuwa mabaya. Watu'minu billahi, na vile vile hilo pote linamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Na si hayo tu, bali wa malaikati, na vile vile wanawaamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutubihi, na vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, na mitume yake, watuqimu sala, vile vile wanasimamisha swala. Hao umati Muhammad huwa umma bora. Watuuti zaka, wanatoa zaka, watasumu Ramadhana, vile vile wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, watahuju albaita alharam, na vile vile wanaenda kuizuru nyumba tukufu Alkaaba, watujahiduna fi sabilillah, na wanapigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, biamwalikum, kwa mali zao au kwa mali zenu. Nyinyi ubora wenu ni kwamba mnapigana jihadi kwa mali zenu, wa anfusikum, vile vile na nafsi zenu. Dhalikum, basi kwa kufanya hilo, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa kweli mnajua. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha ibadallah, muogopeni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Wasumu shahrukum hadha, na muufunge mwezi wenu mtukufu hunu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu hunu wa Ramadhan usiwakwepe, msilete vijisababu. Yule akasema ana mshipa, huyu ana safura, yule sijui anaumwa na nini, ili mradi haya yote tisa, la kumi ni kwamba mtu huyu hana haja la kufunga. Sasa na kuufunga mwezi wenu huu mtukufu, tunaambiwa ufunge mwezi wenu huu mtukufu. Wasumu shahrakum hadha, na muufunge mwezi wenu huu mtukufu, takunu minal faizin, kwa kufanya hivyo mtakuwa ni watu waliofaulu. Biridha Allah, wamefaulu katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka siku gani? Yauma alfazaa alakbar, siku ile ya fadhaa kubwa, wao watakuwa wako sehemu salama. Wadhkuru llaha kathira, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi wakati ikiwa mmefunga. Ule wakati ikiwa mmefunga, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Washkuru llaha, na mumshukuru Mwenyezi Mungu, idh hadakum ayyam. Washkuru llaha, na mumshukuru Mwenyezi Mungu, idh hadakum lisiyami shahri Ramadhan, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu amewaongozeni katika kufunga mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwaweka hai, kuwapatia afya na kuwapatia pumzi mpaka mkafanikiwa mkaweza kufika na mkafunga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Wataalamuna, nafahamuni, annahu, kwamba hiyo Ramadhani, qad baqiya minhu qalilu min alayam, imebakisha tu uchache kutokamana na masiku. Ndugu zangu katika imani, wajibu alaina an nasuma, inatupasa sisi tufunge. Ramadhani inapotujilia, inatupasa sisi tufunge na inatupasa sisi tumtii Allah kadri ya kumtii. Tunaambiwa atiu llaha, na umtii Mwenyezi Mungu wakati ikiwa umefunga, mtii Mwenyezi Mungu wakati umefunga, na vile vile mtii Mwenyezi Mungu hata iwapo utakuwa hukufunga, basi usionyeshe makuruhu kwamba unaenda ukila popote, kwa sababu labda sheria imekuruhusu. Wa atiu llaha, na mtiini Mwenyezi Mungu, wa rasula, na mtume wake, la'allakum turhamun, kwa kufanya hivyo mtarehemewa, Allah atawahurumia. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume rehma na amani zimfikie yeye, yajtahidu fi ibadati llahi fi awakhiri shahri Ramadhan, alikuwa mtume Akijitahidi kufanya ibada kwa wingi, alikijitahidi kufanya ibada kwa wingi, tena kwa zuhudi na kwa bidii, mwisho mwisho na mwanzo mwanzo wa Ramadhani. Bwana Mtume alionekana anapamba moto kufanya ibada mwisho wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi ambao kwamba unazo sifa nyingi za mimi na wewe tunafaa tutendee wema mwezi huu, tunafaa tuitendee haki saumu. Kwa maneno hayo ambayo kwamba Ramadhani imesifika na ina majina mbalimbali. Ramadhani yenyewe inajiita shahri tauba, ni mwezi wa kukubaliwa toba. Wa shahrul ghufran, ni mwezi wa watu kusamehewa. Shahrul karama ama shahrul karami wal ihsan, ni mwezi wa kufanyiana ukarimu na ni mwezi wa ihsan. Faakthiru fihi min tilawati alquran, basi zidisha sana, fanya ungi wa kuisoma Quran. Wal istighfar, alafu fanya ungi wa kuleta istighfar. Wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar, alafu umswalie kwa wingi pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min sulalatin Adnan, mswalie Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Ndugu zangu, kwa kuyafanya haya tutakuwa mimi na wewe tumejitengezea pakubwa, na tuzidi kujifungamanisha na mambo ambayo kwamba ni mambo ya taa, na tufanye mambo yaliyokuwa mema, amali salihati, mambo yaliyokuwa mema. Kwa kufanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fayunabbiukumullahu bithawab, Mwenyezi Mungu anawatanabihisheni, anawapatia habari ya kwamba malipo ya kufanya hivyo ni thawabu, na zidi ya thawabu Allah atawaingiza katika pepo, pepo ambayo kwamba inapita chini yake mito, na hakuna hata mmoja kati yetu ambaye kwamba pepo kama hili anataka kuikosa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika baadhi ya maneno yake akisema ya kwamba lau ya'lamu nnas, laiti wangelijua watu, ma fi Ramadhana, yale yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, minaliyumi, kutokamana na wema, walbarakati, alafu na baraka. Laiti watu wangejua yale yanayopatikana ndani ya Ramadhani kutokamana na wema na baraka, la tamannau an yakuna haula, basi watu wangetamani Ramadhani iwe inakwenda kuenda haiishi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Bwana Mtume akasema, lau ya'lamu alibadu ma Ramadhan, laiti wangejua waja ni nini Ramadhani, la tamannati ummati, basi umati wangu ungetamani antakuna sanata kulliha Ramadhan, mwaka mzima iwe ni Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaonyeshwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha umuhimu wa funga na umuhimu wa mwezi wenyewe unaoitwa Ramadhani. Wa an Abi Huraira Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi ni Aba Huraira radhiya Allah imwendee Aba Huraira anasema qala Allahu azza wa jalla, kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza katika hadithi al-Qudusi akisema ya kwamba kullu amali ibn adama lahu, kila matendo ya mwanadamu anayoyatenda ni ya kwake yeye, malipo anayajua kwamba akisoma Qur'ani kuna herufi labda atapewa 10, kuna swala akiswali kwa jamaa anajua thawabu atapata ngapi, kuna vitu vingi ambavyo kwamba mwanadamu anajua thawabu zake ni kadha, hii thawabu yake ni kadha, hii thawabu yake ni kadha. Lakini kuna kosomu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila matendo ya mwanadamu ni ya kwake, illa siyam, ama illa siyama, isipokuwa saumu. Fa innahu li, kwa sababu saumu ni yangu mimi. Allah anasema hivi, Allah anasema fa innahu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bi, na mimi ndo najua malipo ya funga. Yale ambayo kwamba tunaambiana tunayazungumza zungumza, lakini hatujafika upeo wa malipo yenyewe sahihi ya mtu akifunga anapata nini. Wasiyamu junna, na saumu ni ngao. Saumu ni ngao ya kumzuia mtu kutokamana na maafa ya kila aina.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananakiliwa maneno akiyazungumza, maneno ambayo kwamba ni hadithi al-Qudusi. Vile vile Bwana Mtume anatufundisha akisema, fa idha kana yaumu saumi ahadikum, muda ikiwa ni siku mmoja wenu amefunga, fala yarfuth wala yaskhab, asitukanane, asiwe na hasira wala asipigane. Fa in sabuhu ahadun, laiti mmoja wao au mmoja wa watu ambaye kwamba atakuwa hakufunga, laiti atampiga au atamtukana au atataka kumtetesha, faliyaqul, basi wajibu wako wewe mfungaji useme inni swaimu, mimi nimefunga. Usichukue sababu mimi nimefunga, mnanikosea, mtaniharibia saumu, unachapana makofi. Hapana, usifanye hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha useme mimi nimefunga, hivyo usikosane na watu. Ukijua umefunga kuwa mpole, ukijua umefunga makinika, zifuata sheria na mipangilio ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mimi na wewe. Vile vile imepokewa katika hadith wa Abi Yaqdhan Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma qala, imetokana hadithi na babake Yaqdhan Ammar bin Yasir, radhi ya Allah iwendee wao wote, qala, wamesema Bwana Mtume anatuambia man sama yauma alladhi yushakku fihi faqad asa Aba Qasim, yule ambaye kwamba ataifunga siku ambayo kwamba ana mashaka nayo, basi atakuwa amemwasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunafundishwa siku za kufunga, hapa tunafundishwa kuiangalilia kiuzuri mpaka tujue Ramadhani ndio hii ikishafika. Ramadhani ikifika tuifunge, ikiwa Ramadhani tunayo imani kwamba Ramadhani ishafika, tusiikimbilie wala tusiifungue mbio mbio. Inapokewa hadithi kutoka kwa Talha ibn Abdullah radhiyallahu anhu anna nabii sallallahu alaihi wasallam, Talha bin Abdullah radhi Allah imwengeme anasema hakika Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, kana idha raa alhilal, Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye likiuona mwezi, alikuwa akiutafuta mwezi wa Ramadhani, muda anapouona qala, yeye husema. Hapa tunafundishwa dua ambazo kwamba inatakikana uiombe wakati ukiuona mwezi. Useme hivi, Bwana Mtume anafundisha useme hivi, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wasalamati wal islam, rabbi wa rabbuka Allah hilalu rushdin wa khair, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Isiwe ni yale yetu ya mimi na wewe kuona mwezi, baada ya kuona tu tunaanza kubishana, kwa sababu dua zetu mimi na wewe ni kubishana. Tukiuona tu mwezi ule wa jana, ule wa juzi, ule wa jana, ule umetoka sahihi, ule yani tuko nje kabisa ya misimamo sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kupitia haya ambayo kwamba sisi tunapenda kuyafanya. Bwana Mtume anatuambia katika hadithi na maneno yake matukufu, anatuambia idha hala alhilal Ramadhan, zama unapoandama mwezi wa Ramadhani, saha al-arshi wal kursi, upiga kelele arshi ya Allah alafu na kiti cha enzi cha Allah au na kursi ya Allah, upiga fujo, piga kelele, utoa sauti. Na sauti yenyewe huwa vinasemaje? Huwa vinasema tuba li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, usamehewe umma wa Muhammad, rehma na amani ziwafikie wao. Mima lahum inda Allahi min karama, wanayo wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo matukufu. Wayastaghfir lahum ash-shams wal-qamar wan-nujum, kisha baada ya hapo utakiwa msamaha ni jua na mwezi na nyota na ndege walio angani, alafu na samaki, hata hitana fil maa, mpaka samaki wakubwa wakubwa wanaopatikana baharini. Na muda inapofika asubuhi ya kuamkia Ramadhani mosi, Bwana Mtume anatuambia Mwenyezi Mungu huwa hamuachi kiumbe yeyote kutokamana na ummati Muhammad isipokuwa wote huwa wamesamehewa madhambi yao. Sasa anayesamehewa madhambi yake ni mtu ambaye kwamba akiomba dua inakubaliwa hapo kwa hapo.
Aliyesamehewa madhambi yake ni mtu ambaye kwamba yuko safi, kila anapomwongelesha Mwenyezi Mungu mambo yake ni yenye kukubaliwa. Sasa swali ni mimi nayezungumza na wewe unayesikiliza, ndio wale ambao kwamba dua zetu zilikubaliwa Ramadhani ya mwaka jana? Mbona tulifunga vile na shida? Mbona tulifunga vile na matatizo? Mbona unafunga na hela hakuna? Mbona unafunga na una matatizo, unapata shida? Mbona unafunga na futari huna? Mbona unafunga na mnateta saa zote na mkeo ndani ya nyumba? Mbona unafunga mnateta na mumeo ndani ya nyumba? Mbona mnafunga na watoto nyote hamuelewani mpaka na majirani zenu? Ndugu zangu katika imani, ni wajibu mimi na wewe tuangalie usawa wa saumu zetu, namna ambavyo kwamba tunazifunga. Je, Ramadhani zile ama funga zile ambazo kwamba sisi tumefunga ndivyo ambavyo kwamba wenzetu wamefunga na ndivyo ambavyo kwamba imetakana tufunge? Lidha, ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alitueleza katika ufunguzi wa maudhui yetu hii ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametulazimisha siye kufunga kama walivyolazimishwa waliopita kabla yetu sisi. Natija ni kwamba mimi na wewe la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha Allah. Anaendelea katika Qur'an ndani ya sura hiyo hiyo akisema, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, ladhi ndiyo mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, imeteremka ndani yake Qur'an. Wajibu alaina an naqra'u alquran fi shahri Ramadhan, inatupasa mimi na wewe tuisome sana Qur'an katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndiyo mwezi iliyoshukia Qur'ani ambayo kwamba hudan linnasi, ni mwongozo, inawaongoza watu, wabayinati min alhuda, na kuwabainishia kutokamana na mambo ya uongofu, walfurqan, na pia inabainisha furqan. Sasa Allah anatuambia faman shahida minkum shahra falyasum, yule ambaye kwamba atauona mwezi afunge, ambaye ataushuhudia mwezi afunge. Waman kana maridhan, na yule atakuwa mgonjwa, au safarin, au akawa yuko safarini, faidatun min ayamin ukhra, aache atafunga katika masiku yanayokuja. Kwa nini? Allah anatuambia yuhibbu bikumul yusra wala yuhibbu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anawatakieni wepesi wala hawatakieni uzito. Nendeni safari zenu mnazokwenda, kisha mkirudi muhakikishe mtafunga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi ya Aba Huraira ya kwamba Bwana Mtume anatuambia man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, yule ambaye kwamba atafunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani na kujidhibiti, ana imani na istiqama, anafunga akiwa nia yake ni safi, anataka msamaha kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo Allah anachukua ahadi kupitia kwa Bwana Mtume kwamba atasamehewa mtu huyo madhambi yake aliyoyatanguliza, madhambi ambayo kwamba aliyatanguliza Allah atamsamehe. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ambayo kwamba imetokana na Aba Huraira, Aba Huraira anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, idha jaa Ramadhanu, zama inapokuja ama inapofika Ramadhani, futihat abwab aljanna, hufunguliwa milango ya pepo. Ramadhani inapofika hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabu nar, na hufungwa milango ya moto. Hadithi hii ni pia imekubaliwa. Wasufidati shayatinu, na mashaitani, Iblis hufungwa mashaitani. Ikiingia tu Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo, kivyo unapoomba mema ni rahisi, anakubaliwa moja kwa moja, na hufungwa milango ya moto, kuonyesha kwamba hakuna ambaye kwamba atakughilibu, atakusababisha ukie mipaka. Alafu pia hutiwa sirisiri sheitani. Hadithi hii ni imekubaliwa. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kila kona ya mimi na wewe ili tukawe wema, kila kona mimi na wewe, ili tuweze, ikiwa ni kufunga tufunge ili Allah aridhie na funga zetu. Kwa kumalizia na kuwaaga, Ili tutoke kwenye hii mada, vile vile tutatumia kauli ambayo kwamba ni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, fungeni kwa kuona mwezi. Wa aftiru liruyatihi, na pia vile vile futuruni kwa kuona mwezi. Anzeni kufunga Ramadhani kwa kuona mwezi, na ikamilisheni hiyo Ramadhani kwamba leo ndio siku ya mwisho kwa kuona tena mwezi. Fa in ghumma alaikum, ikiwa pengine mtakuwa hamkuona, umezibwa na mawingu, fa akmilu iddata 30 ama fa akmilu iddata Shaaban 30, timizeni siku za Shaaban 30. Fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Ikiwa mtakuwa mmezibwa na mawingu, ni Shaabani, mmezibwa na mawingu, mwezi hamjauona, basi isabuni Shaabani mpaka zifike siku 30. Muttafaqun alayhi, hadithi hii nimekubaliwa. Wa hadha lafdhu Bukhari, na hiyo ni lafdhi ya Bukhari. Wa fi riwayati Muslim, ama katika mapokezi au riwaya ya Muslim anatuambia fa in ghumma alaikum fasumu 30 yauma, ikiwa mtafinikwa na mawingu, ikiwa kutakuwa pengine kumenyesha mvua, mwezi hauonekani, basi kamilisheni siku 30. Kwa ujumbe huu mfupi na maneno haya machache, Allah ajalie maneno haya mafupi yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Uislamu. Yanifae mimi niliyazungumza na wewe uliyesikia, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na himaya, subra na makinifu, ili tuzihesabu siku 30 kama zilivyo ndani ya mwezi wa Shaaban, ili tufunge Ramadhani tukiwa sote tumeufata mwezi ukienda sawasawa wa Shabani, kusiwe na mtafaruku, wale wamefunga siku 3 mbele, hawa wamefunga siku 8 mbele, hawa wamefunga siku 2 mbele, kusitokee tafaruku kama hizo. Allah ajalie tuwe na subra na Allah ajalie uwepesi kati yetu na atuwekee wepesi, ili sote tupate macho yaliyokuwa na pawa na fahamu zilizokuwa na pawa. Mwezi sote tushuhudie siku moja, sote tufunge kwa mara moja, sote tufungue kwa mara moja. Mwenyezi Mungu ajalie funga zetu ziwe zitakuwa ni funga ambazo kwamba ataziridhia yeye, funga zetu zisiwe funga ambazo kwamba zitawaridhia macho ya watu. Mwisho nikimalizia na kuomba mtazamaji wa Mwaisha Khairat usisahau kushare na kulike na kusubscribe ili tufikishe mbali nyujumbe kama hizi, tufikishe mbali darasa kama hizi, tufikishe mbali dawa kama hizi, ili ziwafikie na wenzetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.